Inategemea wewe ni mwana wa nani. Inategemea wewe ni mwana wa nani. Nikikwambia, je, utashinda au utashinda? Utacheka kwenye maisha hapa au utalia? Je, utaona kuinuka ama la? Inategemea sana wewe ni mwana wa nani. Haya ndio mambo yaliyofichika, na kwa bahati mbaya wengi hawajayafahamu, na kule kutoyafahamu imesababisha wapite kwenye mateso mengi, na hata kama wamelipa gharama kutafuta majawabu, hawajaona majawabu, kwa sababu kuna kitu bado kimefichika kwenye macho yao. Inategemea wewe ni mwana wa nani. Nikakupitisha kwenye maandiko, nikianza kukuonyesha kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura yake ni ya kwanza, alafu mstari ni wa 31 mpaka wa 34. Maandiko yanasomeka hivi pale: Mariamu ambaye mimi na wewe tunajua ni mama yake Yesu, anakutana na malaika Gabrieli, na malaika anamwambia maneno haya: Mariamu, tazama, wewe utachukua mimba na utazaa mtoto atakuwa wa kiume, jina lake utamwita Yesu. Angalia kwa makini mstari wa 32. Maandiko yanasema huyo mtoto utakayemzaa atakuwa mkuu. Huyo mtoto utakayemzaa atakuwa mkuu. Lakini baada ya malaika kusema maneno yale, alieleza kwa nini huyu mtoto atakuwa mkuu. Kwa nini hawezi akawa mdogo hapa duniani? Ni kwa nini lazima awe mkuu? Anamwambia huyo mtoto atakuwa mkuu kwa sababu ataitwa mwana wa aliye juu. Na ndio maana nakuambia inategemea wewe ni mwana wa nani. Ikiwa unanisikiliza sema haleluya. Kuna vitu lazima ushughulike navyo, vitu vya baba yako. Maana baba ni malango. Baba katika namna za kiroho yeye ni malango. Na ndio maana ninakufundisha inategemea sasa wewe ni mwana wa nani. Ninakupeleka kwenye kitabu cha Luka 1:31 na kuendelea. Maandiko yanasema malaika anamwambia huyu mama, anamwambia Mariamu, utachukua mimba na utazaa mtoto, alafu huyo mtoto atakuwa mkuu hapa duniani, hatakuwa wa kawaida. Mambo atakayoyafanya sio ya kawaida. Lakini malaika haishi kusema hayo tu, anafafanua kwa nini anasema huyo mtoto hatakuwa wa kawaida kawaida hapa duniani. Anamwambia yule mama, hii ni kwa sababu yeye ataitwa mwana wa aliye juu. Alafu Mungu atampa kiti cha enzi, atakuwa mfalme huyu. Mstari wa 33, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kwa nini hizi baraka zitamfuata huyu mwana wa aliye juu? Hivyo ninapenda uelewe, ninajua gharama unayolipa, ninajua vile unavyojituma, ninajua bidii ulionayo, lakini kuna kitu wewe kama mwana wa Mungu usikubali kifunikwe kwenye maisha yako. Bidii zote hizi, elewa, inategemea wewe ni mwana wa nani. Kuna mahali utatamani kufika, hautafika, si kwa sababu hauna bidii, si kwa sababu haujajituma. No, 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 no. Elewa, Biblia inaweka wazi kabisa, inategemea wewe ni mwana wa nani. Huyu malaika anamwambia Mariam, utachukua mimba na utazaa mtoto. Na ndio maana napenda uelewe, mimba ya Yesu hakuna mwanaume aliyehusika. Alikuwa na baba wa kufikia, yaani Yusufu, lakini sio baba yake wa kumzaa. Kwa nini Mungu aliyatenda namna ile? Kwa sababu mbingu zinajua ili kufanya makubwa hapa duniani, moja ya mtu anaamua ni baba yako. Na ndio maana mimi ninakwambia inategemea wewe ni mwana wa nani. Na kwenye maisha yako Ukishindwa kushughulika na vitu vya baba yako, kama ambavyo tumeendelea kukuonyesha, ukizani ni kwa kuwa tu umeokoka, ni kwa kuwa tu umesoma vizuri, lakini maarifa ya namna hii yakifichika machoni pako, ukashindwa kuelewa kwamba pamoja na kusoma, pamoja na bidii zote, lakini inategemea mimi ni mwana wa nani. Ninapenda uelewe, utakwama tu mahali fulani. Ndipo nikakusogeza na kukuonyesha kitabu cha Samueli wa kwanza. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 17. Ninakufundisha nini? Inategemea wewe ni mwana wa nani. Nimekuonyesha kitabu cha Luka, utazaa mtoto wa kiume na huyo mtoto atakuwa mkuu. Alafu malaika anasema kwa sababu yeye ataitwa hapa duniani mwana wa Mungu. Nikakwambia zile baraka makubwa aliyoyatenda Yesu ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Lakini twende tuangalie andiko jingine, kitabu cha Samuel. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 17, alafu mstari ni wa 55 mpaka wa 58. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 55 mpaka wa 58. Maandiko yanasomeka hivi pale: basi Sauli hapo alipomuona Daudi anatoka Daudi kwenda kumpiga Goliati. Na usisahau Goliati alisumbua taifa la Israeli. Na ile vita ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ilichelewa kwa siku 40. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumpiga Goliati. Hata Sauli aliyekuwa amiri jeshi wa majeshi ya Israeli wakati ule, alipomuona Goliati, maandiko anasema hakuona ujasiri ndani yake wa kumkabili Goliati na kumpiga. Maandiko yanasema Daudi alipotumwa na baba yake mzee Yese aende kwenye kiwanja cha vita akawaangalie ndugu zake wana hali gani, aliona Goliati anavyotukana. Yani muda ule Daudi amefika mahali pale, Goliati alijiinua na akaanza kuyatukana majeshi ya Mungu. Alafu haya ndio maneno ya Daudi: ni nani huyu asiyetahiriwa mwenye uwezo wa kuyatukana majeshi ya Mungu? Alafu Daudi anatangaza, anasema mimi nitakwenda na ninampiga Goliati na nitawaondolea Israeli wote aibu hii. Maandiko yanasema maneno yake yaliposikiwa, watu wakaenda kumtaarifu Sauli aliyekuwa mfalme, kuna kijana katikati yetu, wala yeye si mwanajeshi, alipita tu hapa kuwaona ndugu zake, na alipokuwa anawaona ndugu zake, Goliati akajiinua. Na huyu kijana amesikia matukano ya Goliath kinyume cha watu wa Israeli, anasema yeye anaweza kumpiga Goliath. Maandiko anasema Sauli akawatuma wajumbe wamuite Daudi. Na Daudi alipotokea mbele ya Sauli, kijana mdogo tu, anamwambia Sauli, mimi nitakwenda kumpiga na kuondolea Israeli aibu hii. Haya ndiyo maneno ya Sauli kwa Daudi. Sidhani kama unaweza. Amekuwa mtu wa vita maisha yake yote Goliath. Daudi anamwambia Sauli, mimi mtumwa wako nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu, na nilipokuwa porini ninachunga kondoo wa baba, simba alikuwa anatokea ili akamate kondoo wa baba. Mimi nilikuwa namkamata simba na ninamuua kwa mikono yangu. Dubu alikuwa anakuja, nimekamata madubu mimi na nimewaua kwa mikono yangu. Alafu anamwambia Sauli, huyu Goliath asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kama nilivyoua simba, kama nilivyoua dubu, na huyu leo mimi namlaza. Kama unanielewa sema haleluya. Enda. Ndio unafika mstari wa 55 alipomwambia Daudi, na Daudi anaenda kumkabili Goliati. Maandiko ndio yanasema kwenye mstari wa 55, Sauli hapo alipomwona Daudi ni kweli anatoka ili aende kumkabili Mfilisti, yani Goliati. Daudi alimwambia Abneri, jemedari wa majeshi yake, Abineri, kijana huyo ni mwana wa nani? Kama unanielewa sema haleluya. Yaani unapoona na ujasiri wa namna hii, unapoona ametenda makubwa ya namna hiyo, amekutana na simba ameua, amekutana na dubu ameua, na huyo kijana haogopi, hana wasiwasi, anamwendea Goliati na anasema anamshusha Goliati leo. Sauli anamwambia Abineri siri ya ushindi wake ipo kwa baba yake. Je, kijana huyu ni mwana wa nani? Ninanena kama nabii wa maisha yako, lolote lililoendelea kwa baba yako linalosababisha ushindwe linyamaze kwa jina la Yesu aliye hai.
Inategemea wewe ni mwana wa nani.
Wala humuoni Sauli anahangaika kujua Daudi ni nani. No, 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 no. Anajua makubwa yanayotendwa na Daudi, chanzo chake
ni baba yake.
Anauliza
ni mwana wa nani?
Abineri anamwambia mfalme, mfalme, ukweli hata sisi kijana anatuchanganya, wala mimi sielewi ni mtoto wa nani. Kwa mara ya pili Sauli anamwagiza Abineri, chunguza sana wewe, ni lazima tujue ni mwana wa nani, kwa sababu katika dunia hii mababa ni malango. Huyu mtoto vitu anafanya, kwani baba ni nani? Manake huyo
ndiye aliyesababisha mtoto atende makubwa namna hii.
Daudi alipokuwa anarudi, Daudi alipokuwa ndio anarudi kutoka kumuua yule Mfilisti, yani Goliath, Abineri akamwita Daudi akamtwaa, alafu akamleta mbele ya Sauli mfalme, na Daudi mkononi mwake
amebeba kichwa cha Goliath. Oh my God. Kama unanisikiza sema hallelujah. Israeli imenyamaza vitu mtoto anafanya, lakini Sauli anajua ufunuo kwamba ukiona mtu anafanya mambo makubwa, mwana wa nani?
Akiwa amebeba kichwa cha Goliath,
Abineri anamleta tena kwenye ofisi ya king,
na aliposimama pale,
hili ndio swali la mfalme Sauli.
Sauli akamuuliza.
Angalia kitu cha ajabu, haulizi umempigaje pigaje Goliath. Kama unanielewa sema hallelujah. Umewezaje wezaje Daudi? No.
Maandiko yanasema Sauli akamuuliza, wewe kijana, u mwana wa nani wewe? Maana haya mambo unayafanya mpaka unaingia kwenye ofisi yangu ukiwa umebeba kichwa cha Goliath, yeye aliyetushinda sisi sote.
Siri iko na baba yako. U mwana wa nani wewe? Daudi akamjibu akamwambia, mimi ni mwana. Hakatai Daudi kwamba siri inaanzia baba. Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, ni mtu wa Bethlehemu huyo mzee. Alafu baada ya kujibu hivyo, Sauli haendelei na maswali. Ameshapata kwamba okay, kama ni Yese yule ambaye manabii wanatabiri wanasema litatoka chipukizi kutoka Yese, huyu ndio baba yake.
Oh my God, hakuna namna, atatenda tu makubwa. Piga kelele, sema amen tena amen.
Oh my.
Hakuwa na maswali zaidi, manake alijua kama ni mzee Yese yule ambaye manabii wameshatabiri kwamba litatoka chipukizi kutokea yeye.
Nimeelewa
kwa nini wewe mtoto unatenda mambo makubwa. Inategemea wewe ni mwana wa nani. Simama juu, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele leo kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote linaloendelea kwa baba yangu na kuzuia mema yangu liharibike leo. Omba, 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 shughulika na vitu vya baba yako. Endelea kuomba, Yawe, lolote kwa baba yangu linalosababisha niwe dhaifu, nipitie mateso haya, nipitie magumu haya, Yawe, wewe mwenyewe shughulika na vitu vya baba yako. Omba, omba, inua sauti yako, omba. Kaa chini taratibu, hapo ni mwapo. Inategemea wewe ni mwana wa nani. Nimekuonyesha mambo makubwa yanayofanywa na Daudi, lakini unaona kinachofuatiliwa kwenye maisha yake yeye
ni mwana wa nani?
Kwa sababu mababa ni malango, mababa ni malango. Vile watoto walivyo watafanya mpaka wapi? Elewa katika roho, katika roho mababa ni malango. Angalia tena kitabu cha Samueli wa kwanza, ila safari hii twende sura 16
na mstari wa kwanza.
Angalia Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Angalia kwa makini pale, maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia nabii Samueli, hata lini, hata lini utaendelea kumlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami Mungu nitakupeleka
kwa Yese Mbethlehemu. Kama unanielewa sema haleluya.
Maana mmoja wa watoto wake ana baraka ya ufalme. Sikia, nabii anaambiwa na Mungu, nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu. Hii baraka ya ufalme ni ya Daudi, lakini huoni Mungu akimtuma nabii aende kwa Daudi. Maandiko yanasema Mungu anamtuma nabii aende kwa Yese Mbethlehemu ambaye ni baba yake Daudi, kwa sababu inategemea wewe ni mwana wa nani. Mababa ni malango. Hii baraka ni ya Daudi, lakini Daudi ni mtoto wa nani? Anastahili baraka, anastahili jambo hili kubwa. Ndio mimi Mungu ninaona anastahili, lakini kitakachoamua yeye ni mwana wa nani. Maandiko yanasema Mungu alimwambia nabii, ninakupeleka sio kwa Daudi, kwa Yese Mbethlehemu,
baba yake Daudi. Ila baraka ni ya Daudi na baba ni mlango. Unapitisha baraka gani huu mlango? Sasa mlango baba yake Daudi Yese, mlango wa Daudi ambaye ni baba, unapitisha hiyo baraka.
Ninakupeleka
kwa Yese Mbethlehemu,
mmoja wa mtoto wake
ana baraka ya ufalme. Lakini kama ilivyo katika roho, mababa huamua mema, viwango na ushindi wa watoto. Ninakupeleka kwa Yese Mbethlehemu.
Na ukiendelea kusoma, alipofika watu wakamuuliza, umekuja kwa amani? Akamwambia, nimekuja kwa amani kutoa dhabihu. Alafu akamwambia Yese, ndio maandiko yanavyosema. Alifika kwa Yese akamwambia Yese, nikusanyie watoto wako wote nyumbani. Alimwambia Yese, hii baraka ni ya mtoto wa Yese, lakini yeye akusanyi watoto wa Yese, anamtafuta Yese, anamwambia nikusanyie watoto wako. Wewe kama baba
kusanya wanao, kwa kuwa wewe ni baba mlango, kuna mtoto wako anaenda kuipokea baraka ya ufalme. Mungu amemkusudia hilo. Alipowakusanya, mimi na wewe tunajua ndio baraka ya ufalme ikaingia kwenye maisha ya Daudi. Inategemea wewe ni mwana wa nani. Je, utatenda makuu?
Je, hii mipango ulionayo, ndoto kubwa ulizonazo katika roho, usisahau kushughulika na vitu vya baba yako, kwa sababu kuna vitu kwa baba yako visipokaa sawa sawa, visiposhughulikiwa, haijalishi ndoto kubwa ulizonazo, lakini kuna mahali husogei. Angalia kitabu cha Mwanzo 24. Twende Mwanzo 24. Alafu sura yake Mwanzo 24 mstari wa 47 mpaka wa 52. Ninakufundisha ujumbe wenye kichwa inategemea wewe ni mwana wa nani. Kuna vitu ili viingie, kuna mambo ili uyafanye. Inategemea wewe ni mwana wa nani. Mwanzo 24 47 mpaka 52. Maandiko yanasomeka hivi pale. Kisha nikamuuliza yule msichana nikisema, huyu binti wa nani wewe?
Tukauangalie kwa makini pale.
Nikamuuliza yule binti nikisema, wewe ni binti wa nani? Naye akasema, mimi ni binti wa Betueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Aliposema yeye ni mwana wa nani, nikamtia hazama puani mwake na vikuku kwenye
mkono wake.
Kwa hii hazama na hizi bangili kwenye mkono wake za thamani kabisa, kilichosababisha ziingie kwa huyo msichana, yeye ni mwana wa nani? Kama unanielewa sema haleluya. Aliposema tu mimi ni mwana wa Betueli, anasema nikampiga azama na vikuku kwenye mkono wake.
Ukiangalia kwa makini kilichoamua ikiwa atapokea azama au vikuku, yeye ni mwana wa nani? Piga neno yako bega, mwambie inategemea wewe ni mwana wa nani. Sasa ninakwambia kuna vitu lazima ushughulike navyo, vitu unatakiwa ushughulike navyo ili uone kusogea. Vitu vya baba yako, jishughulishe na vitu vya baba yako kwa namna za kiroho ili uone hayo mema na hizo baraka zikiingia kwenye maisha yako. Nikaanza kukuonyesha mambo unayotakiwa uwe makini nayo sana na ushughulike nayo kuhusiana na baba yako, maana haya mambo ndiyo yanayoamua
ni ya baba, lakini yatakupinga sana mwana,
yatakuchelewesha sana usiposhughulika nayo. Ikiwa yapo, nikakwambia jambo la kwanza unalotakiwa kushughulika nalo kwa baba yako, madhabahu za kishetani alizokuwa nazo. Je, baba yako alikuwa na madhabahu za kishetani? Je, huyo baba yako amewahi kuwa na madhabahu za kishetani? Je, aliamini sana ushirikina? Je, alialika nyumbani kwake waganga na wachawi, anaamini wanalinda familia, wakajenga madhabahu? Je, baba yako
alikuwa na madhabahu za kishetani?
Na ikiwa alikuwa wa namna hiyo, hatuko hapa kulaumu baba. Inawezekana waliyafanya wakiamini wanatafuta majawabu, kwa sababu walichelewa kumjua Mungu. Lakini elewa, ikiwa alikuwa na madhabahu za kishetani, zile madhabahu
zinaanzisha upinzani na mateso yanayopita,
na ni mpaka ushughulike na hizo madhabahu. Biblia imeweka wazi kabisa kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16 na wa 25 mpaka wa 26. Waamuzi sura yake ni ya 6 mstari wa 11 mpaka 16 na 25 mpaka 26. Iko yanasema malaika wa Bwana akaenda na akaketi kwenye Ofra uliokuwa mali ya Yoashi. Yoashi ambaye ni babake Gideon. Na Gideoni mtoto wa Yoashi alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa, e mtu mkubwa. Mungu yuko pamoja na wewe. Gideoni akakataa.
Maandiko yanaonyesha.
Unawezaje kunipa salamu ya namna hiyo kwamba mimi ni shujaa, mimi ni mtu mkubwa ndani ya taifa hili, wakati unaniona napepeta ngano, na ngano sio ya kwangu, ni ya baba. Yani mimi sina lolote. Malaika akaendelea kumwambia maneno haya, Wamidiani wanatesa taifa la Israeli. Je, unajua wewe ndio utakayewatetea?
Akazidi kuchanganyikiwa Gideon. Inawezekanaje?
Mbona mimi ni mtu wa kushindwa? Mbona sina chochote? Ndipo unafika mstari wa 25, malaika anamwambia maneno haya Gideoni. Usiku huo huo Bwana akamwambia Gideoni, chukua ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, nenda kaiangushe madhabahu ya kishetani alionayo baba yako.
Maana ndio inayokupinga, ndio inayoanzisha mateso haya.
Vitu unavyoshughulika navyo, unavyotakiwa kushughulika navyo juu ya baba yako, na ukiacha kushughulika navyo utapitia upinzani mwingi, utapitia kushindwa. Moja, madhabahu nimekuonyesha kwa habari ya Gideon. Lakini jambo la pili, miungu ya kishetani
iliyomtambua baba yako, miungu ya kishetani.
Je, baba yako ametambuliwa na miungu ya kishetani? Amewahi kufanya ibada, aliitambua miungu ya kishetani? Amewahi kupeleka dhabihu, lakini zile dhabihu alizipeleka kwa miungu ya kishetani? Je, baba yako
ni Mungu yupi wa kishetani anamtambua baba yako?
Ninapenda uelewe moja, madhabahu. Lakini jambo la pili ambalo Biblia imeweka wazi kabisa ni miungu. Miungu ina tabia, miungu ya mababa ina tabia ya kuwafuata watoto wa yule mzee.
Hiyo ikiwa baba yako alitambua katika miungu fulani ya kishetani, miungu fulani ya kipepo, elewa ile miungu hata sasa ina uwezo wa kufuatilia maisha yako, ikatibua kila kitu kwenye maisha yako. Na inatoa wapi uhalali wa kufuatilia maisha yako na kufanya vurugu zote zinazofanyika? Ni kwa sababu wewe ni mwana.
Hata kama wewe unasema mimi sitambui miungu, inakutambua na inakufikia kwa njia ya baba yako. Shughulika na vitu vya baba. Moja, ikiwa aliamini madhabahu za kishetani.
Lakini mbili, ikiwa kwa namna fulani aliamini kwa miungu ya kishetani, alipeleka dhabihu huko, miungu imemtambua. Uelewe, ikisha kumtambua haimtambui yeye peke yake, inatambua
na wana wanaozaliwa na yule mzee.
Tuthibitishe kimaandiko, maana wengine wanasema inakuwaje wakati sijawahi kuitafuta miungu hiyo. Sikia kwa makini. Angalia kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ni ile pale ya 28. Angalia Mwanzo 28, utaanza mstari wa kwanza. Kwa sababu ya muda mimi nakusomea mistari michache. Mwanzo 28:1 na kuendelea, maandiko yanaanza kwa kusemaje? Isaka anamwaga mwanae Ibrahim, anamwaga mwanae Yakobo. Isaka anamwaga mwanae Yakobo. Yakobo anaondoka, na wasomaji wa Biblia wanajua
anamkimbia kaka yake Esau.
Anamwambia nenda kule kwa mjomba wako, usitwae mke hapa, nenda kule, alafu Mungu akujalie kuongezeka, kubarikiwa na kuzidishwa huko. Yakobo anaondoka. Unaposoma maandiko yanasema Yakobo akaenda, na katika safari yake
akalala mahali fulani alipofika.
Alipolala akaanza kuona maono, ni kama kuna ngazi ndefu imewekwa kwenye ardhi imefika mpaka mbinguni. Alafu anaona kule juu Mungu
amesimama kule juu. Mungu, malaika wanapanda na kushuka kwenye ile ngazi, alafu Mungu amesimama kule juu.
Alafu sikiliza kilichoendelea hapo. Maandiko yanasema hivi, natazama mstari wa 13, Bwana amesimama juu yake, na Bwana akasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, na ni Mungu wa Isaka pia. Nchi unaoilala nitakupa wewe na uzao wako milele. Ninataka uangalie, Mungu asemi mimi ni Mungu wako. Kama unanielewa sema haleluya. Mungu anasema mimi ni Mungu wa baba yako, lakini kwa sababu wewe ni mwanae, miungu ina tabia ya kufuatilia wana. Mimi ni Mungu wa baba yako. Ninajua Yakobo haujanitambua, wala sijitambulishi kwako kwamba mimi ni Mungu wako, ila najitambulisha mimi ni Mungu wa baba yako, kwa sababu baba yako aliniabudu, baba yako ameleta dhabihu kwangu, ninakutambua na wewe kama mtoto wake. Haijalishi unanijua au unijui, najitambulisha mimi ni Mungu wa baba yako.
Sio mimi ni Mungu wako, mimi Mungu wa baba yako.
Ala, kwa sababu mimi ni Mungu mwema, Mungu ninayebariki, nitakubariki. Hii nchi uliolala ninakupa, kwa sababu mimi ni Mungu
mwema. Mungu akubariki. Sasa miungu ya kishetani iliyomtambua baba yako inapokufuatilia inabariki au inalaani, utajua kwa nini unapita unayoyapitia. Na leo kwa nguvu ya damu
ya Yesu ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Mimi ni Mungu wa baba yako.
Na ukisoma lile andiko utashangaa kweli kweli, na linathibitisha lile andiko kwamba mpaka wakati huu Yakobo alikuwa amtambui Mungu kama Mungu wake. Nao mimi ni Mungu wa baba yako na ni Mungu mwema, Mungu mbariki. Nchi unaoilala nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Nitakubariki mimi,
nao utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini.
Utaenea, uzuiliki, kwa sababu mimi ni Mungu wa baba, na kama Mungu wa baba na wafuatilia watoto wake.
Na kwa kuwa mimi ni Mungu ninayebariki, nitakubariki.
Natazama, angalia mstari wa 15. Natazama mimi nipo pamoja na wewe, nitakulinda kila unakokwenda. Angalia jambo la ajabu. Anasema mimi ni Mungu wa baba yako, lakini nataka uelewe huwa nakuwa na wewe
wakati wote, kwa kuwa mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa kuna mababa walijiunganisha na miungu ya kipepo, na ile miungu inawafuatilia watoto wao na inakuwa na watoto wao mahali popote. Akitaka kuolewa inavuruga,
akitaka kufanikiwa maana yenyewe sio miungu ya kubariki. Ninanena kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo miungu ikuache kwa jina la Yesu aliye hai, ikuache kwa jina la Yesu aliye hai, ikuache kwa jina la Yesu aliye hai.
Jambo la ajabu, mimi ni Mungu wa baba, ila ninakuwa pamoja na wewe kila mahali. Kama mtu ananisikiliza aseme haleluya. Sio mimi ni Mungu wako nitakuwa na wewe kila mahali. No, mimi Mungu wa baba yako, alafu ninakwenda na wewe kila mahali. Nitakubariki, utaenea, kwa kuwa mimi Mungu wa baba yako ni Mungu mbariki. Utaenea mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Sikuachi. Aliyesababisha nisikuache niende na wewe, baba yako. Nipo pamoja na wewe kila mahali. Lakini kwa sababu mimi ni Mungu wa baraka, nitakulinda. Nitakulinda kokote uendako. Alafu ni mimi nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sikuacha mpaka nikufanyie haya niliyokuahidia, kwa kuwa mimi ni Mungu wa baba yako. Angalia jambo la ajabu. Yakobo akaamka katika usingizi wake, mstari wa 16, akasema kweli Bwana yuko mahali hapa, alafu mimi sikujua. Anakiri Yakobo, mimi sikujua yupo kumbe, alafu mimi sikujua. Naye akaogopa sana Yakobo, akasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na ndipo lilipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe alilolilalia chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza paliitwa Luzu. Angalia kwa makini mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri. Angalia nadhiri ya Yakobo akisema hivi, Mungu akiwa pamoja nami, alafu ukweli kama alivyonisemesha, akanilinda katika njia yangu niiendeayo, akanipa chakula nile na nguo nivae kwenye safari hii, nami ikiwa nitarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu tena, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ndipo atakuwa Mungu wangu. Kwa Mungu aliposema mimi ni Mungu wa baba, sio wako, ni wa baba yako, Yakobo anakuja kuthibitisha, ukinifanyia ulioniahidi, wewe si ni Mungu wa baba, lakini ukinifanyia ulioniahidi, kwa sababu wewe ni Mungu mbariki. Amesema vitu vinne pale, anasema ndipo utakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo ina maana hakuwa Mungu wake, ila ni Mungu wa baba yake. Lakini ni tabia ya miungu ya mababa
kufuatilia wana. Sasa ole wako kama baba yako alijiunganisha na miungu ya kishetani, ndio inayokufuata na kuvuruga kila unalolifanya. Angalia sasa jambo la ajabu lililotokea. Maandiko yanasema akaenda akafanya kazi kwa Labani, wakati ukafika akaondoka. Lakini alipoondoka kuna mtu kwenye msafara wa Yakobo
aliiba vinyago vya mzee Labani.
Na Labani alikasirika vitu viwili. Moja, alimuoza Yakobo watoto wake, ameondoka bila kuaga. Lakini cha pili, kuna watu wa kusanyiko la Yakobo wameondoka na vinyago vyake. Maandiko yanasema alichukua mapanga Labani,
alichukua mapanga akaanza kumfuata Yakobo ili akamzuru Yakobo,
ili akampiga Yakobo. Maandiko yanasema namna hii katika Mwanzo 31:29, akamfikia Yakobo akiwa anapumzika mahali fulani, na alipomfikia tu na amepanga kumzuru Yakobo, haya ndiyo maneno ya Labani alimwambia kwenye Mwanzo 31 mstari wa 29, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku wa leo ameniambia hivi, ujihadhari sana, usimwambie Yakobo neno lolote la heri wala la shari, usimfanye lolote Yakobo.
Ila Labani anasema huyu Mungu aliponitokea ili kunizuia hajajitambulisha kama Mungu wako, ameniambia ni Mungu wa baba yako, alafu amenionya nisikudhuru. Mungu alimwambia Yakobo, nitakulinda wewe, hujanitambua, Nimeafikia maisha yako kwa njia ya baba yako, nitakulinda. Nitakulinda na utakuwa salama. Labani alipotaka kumzuru Yakobo, Mungu wa baba alijifunua kwa Labani. Si kwa sababu ni Mungu wa Yakobo, akamwambia jihadhari sana, usisubutu, usimguse Yakobo. Labani alipomuuliza huyu Mungu, why? Ni kwa sababu mimi ni Mungu wa baba yake. Kama unanielewa sema haleluya.
Yakobo alipojifunza shule hii na aliona Mungu wa baba yake alivyompigania, Yakobo alikubali kumfanya Mungu wa baba yake asibaki kuwa Mungu wa baba yake, ila awe Mungu wake pia. Na alifanya hivyo Yakobo kwa sababu ya uzao wake,
maana alijua miungu huwa inafuatilia wana.
Akaamua kuconnect Mungu wa kweli, kuunganika na Mungu wa Israeli, amfanye sasa kuwa Mungu wake ili watoto wawe salama. Na lilikuja kuonekana siku ile kwenye Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo aliwaambia watoto wake,
njooni, njooni niwaambie yatakayowapata. Alipomwita mwanae wa 11 kuzaliwa, yani Yusufu.
Haya ndiyo alikuwa maneno kwa mtoto wake. Mwanzo 49:25. Naam, alimtamkia hivi Yusufu kwenye Mwanzo 49:25. Naam, kwa Mungu wa baba yako
atakaye kusaidia,
kwa Mungu wa mimi baba yako, ninajua kwenye maisha yangu nimeunganika
na Mungu yupi,
nimeunganika na Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Anamwambia mwanae,
kwa Mungu wa mimi baba yako atakaye kusaidia, mibaraka ya mbinguni juu haitaondoka kwako, mibaraka ya maziwa haitapungua kwako. Atakaye kusaidia ni Mungu wa baba. Nina uhakika na Mungu wangu. Ndio alichokuwa anamwambia mtoto wake. Na ninajua Mungu huwa anawafuata wana wa huyu mzee. Basi kwa Mungu wa mimi baba yako atakaye kusaidia,
hautapungukiwa mwanangu, baraka
zitaonekana kwenye maisha yako. Ninyi watu kama mnanielewa sema haleluya.
Sijakusikia, sema haleluya. Twende jambo la tatu
unalotakiwa kushughulika nalo.
Jambo la tatu unalotakiwa kushughulika nalo, shughulika na vitu vya baba yako. La kwanza, ikiwa aliunganika na madhabahu za kishetani. Lakini jambo la pili,
miungu ya kishetani ikiwa ilimtambua
aliunganika nayo kwa namna fulani,
shughulika na hiyo miungu.
Lakini jambo la tatu, viapo
vinavyotenda kazi kwa baba. Shughulika na viapo vya baba. Viapo vya baba. Kuna mababa wana viapo vigumu.
Elewa vile viapo vya baba
vitawafikia watoto wake.
Kuna watu wameapa kwa baba, kuna miungu imetoa viapo kwa mababa, kuna waovu wametoa viapo kwa mababa, lakini Biblia inaonyesha viapo vya baba
vinaweza vikamwathiri mtoto. Kuna kiapo kipi cha mateso alikitoa baba yako
au kilitolewa na mwingine juu ya baba yako? Shughulika na vile viapo. Angalia kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 3. Mwanzo 26 mstari wa 3. Kaa
ugenini
katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitafanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Kama unanielewa sema haleluya.
Mungu alimwapia Ibrahim, not Isaka. Lakini Mungu anafunua, anasema
nilimwapia baba yako.
Kuna kiapo kinatenda kazi katika maisha ya baba yako mzee Ibrahim.
Isaka anaambiwa hivyo, nilimwapia baba yako, niliachilia kiapo kwa baba yako Ibrahim. Sasa usiogope, kaa,
haijalishi ni nchi ya ugeni,
nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako na nchi hizi zote. Nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Kwa nini Nilimwapia baba yako kumpa.
Niliachilia kiapo kwa baba, lakini viapo vya baba huwa vinawafikia watoto.
Kuna mtu ananielewa mimi vitu ninavyovifundisha?
Maadamu nilimwapia baba yako, haijalishi hayupo,
kile kiapo kitatembea kwa watoto wake, na wewe ni mtoto wake. Usiondoke, usiondoke.
Kiapo nilichomwapia baba yako
kitatenda kazi. Kaa hapa hapa katika nchi ya ugeni. Oh my God.
Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 10 mstari wa 11. Ninafundisha, inategemea wewe ni mwana wa nani. Kuna vitu vya baba shughulika navyo, madhabahu za kishetani, miungu ya kishetani. Lakini namba 3, viapo vipi aliapiwa?
Kuna mwovu alitoa kiapo juu ya baba yako, hata kuja kufanikiwa. Oh my God. Na baba kwa kuwa alikuwa gizani, hajui anatembea chini ya kiapo, na kimemtesa, hajawahi kufanikiwa.
Lakini bahati mbaya kile kiapo kinatembea kwa watoto wake. Ndio maana watoto mliozaliwa na yule mzee na ninyi hamfanikiwi. Leo kwa nguvu inayotenda kazi ndani ya damu ya Yesu, nimefuta kiapo kwa jina la Yesu aliye hai. Kimefutwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kinafutwa kwa damu ya Yesu.
Anasema nimemwapia baba usitoke.
Kiapo cha baba yako
kitatembea mpaka kwa usiondoke.
Angalia Kumbukumbu ya Torati 10:11. Kumbukumbu ya Torati sura yake ni ya 10 mstari wa 11. Bwana akamwambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu wao, nao wataingia
na kumiliki nchi.
Wataingia na kumiliki nchi ya Kanaani, maziwa na asali. Lakini wanaingia na kumiliki nchi hii kwa sababu niliwaapia baba zao kwamba nitawapa. Niliwaapia baba zao
kwamba nitawapa nchi.
Haijalishi mababa hawapo, waambie waendelee.
Wataingia na kuimiliki hiyo nchi.
Nini kitasababisha waingie na kuimiliki hiyo nchi?
Niliwaapia baba zao. Kwa inaendelea kukuonyesha viapo vya mababa huwa vinawafikilia watoto
wao.